Tukijisikia vibaya tukaenda hospitali kwa ajili ya kufanya check up, tatizo la corona litaendelea katika mkoa wetu, na ni hatari, ni hatari si tu kwa maana ya uchumi na maendeleo ya mkoa, lakini pia kwa uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia kwenu, maana hapa ni sehemu ya mkusanyiko mkubwa, ni stendi na ni soko. Niwaombe sana ndugu zangu, tujikinge na ugonjwa wa corona. Inawezekana. Kila mmoja akilifanya jambo hili ni la kwake mwenyewe. Kila mmoja akilifanya jambo hili ni la kwake na familia yake. Linawezekana kukabiliana na hili tatizo. Kama una sababu ya kusafiri, hakuna sababu ya kutoka nyumbani kwenda kufanya shughuli zingine. Kama una shughuli za kwenda uzalishaji, unaendesha shughuli zako za kibiashara kama kibanda hiki, hakuna sababu ya kila mara uje ugongane na mtu uanze kumhagi. Tusubiri ugonjwa wa corona ukipita, tutaendelea kuhagiana, tutaendelea kushikana mikono, kwa sababu ndio utamaduni wetu wa Tanzania tumezoea. Kwa hiyo niombe tena, nirudie tena kuwaomba na kuwasihi, tuchukue tahadhari, mara kwa mara tunawe mikono, tukae umbali wa mita 1. Kama hatuna sababu ya kusafiri wala tusisafiri. Na kama unadhalisha, unafanya kazi, ni mkulima, unauza duka, unafanya kazi ya daradara, hakuna sababu ya kukaa unagusana. Kama unasafiri, hamna sababu ya kukaa unagusana. Lipa hela yako, nawa mikono, ingia kwenye daradara, kaa utulie.